What I always do, unaona ameingia amekasirika, I just cool down.
You just cool down.
Nashuka tu, najishikisha tu yeye akue juu, unaelewa? Najishikisha tu yeye apande kidogo, unaelewa?
Oh, msipande nyinyi wote wawili.
Tukipanda sisi wote hiyo nyumba hakuna kuelewana, you get it?
Inawaka.
Tukishapanda sisi wote hiyo nyumba hakuna kuelewana. So what we do, mimi
Hata nimechanganyikiwa.
Ni kweli umechanganyikiwa, hata unaonekana hujafika nyumbani juu naona the same hadi handbag uko nayo, hujafika nyumbani.
Sijafika home. Nashindwa nitaenda kuface aje mamangu. Mamangu ako home. Nashangaa nitaenda kumface aje.
So unaishi na mamako, does it mamako amekuja kukakaa na nyinyi ama alikuja kuwatembelea ama mamako anafanya nini kwako?
Alikuja kukaa na sisi. Lakini sasa kuna sister yangu ako majuu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Fanya nikuita hapa, start you guys, you start saying isipokuwa ni Stan TV Extra amepatana na sisi, ndoa yangu ingekuwa imesimama, isipokuwa ni nyinyi, hii mambo ingechipuka. First of all, I want to appreciate vile umechukua call yetu na ukafika on time, na reason yangu kuita ni ya kwamba we want to know ni nini happen, ilifikaje wewe na mama ya na Regina, mama yake unalala, as in ulizunguka ukaona the right person kulala naye ni mother in law.
Nauliza, wakati tulikuwa pale kwa barabara nilikwambia aje? Nilikwambia aje? Si nilikwambia usifuate bibi yangu tena? Si umeniharibia ndoa ama hujaniharibia?
Lakini ni wewe umejiharibia, mimi nimeharibu aje?
Mbona ulikuja? Mbona ulituita? Mbona ulitusimamisha?
Mimi nilikuwa nawasimamisha niwapee 5000.
We were on our business. Mbona ulitusimamisha tena unatuharibia ndoa? Ulituharibia ndoa. You
Sasa
Kama
have been there for 4 years.
nimeharibu aje?
Unatuharibia ndoa.
ukumbuke kama si yeye
Unatusimamisha, unatuharibia ndoa.
singejua ukweli.
Mbona ulitusimamisha? Nilikwambia aje? Si nilikwambia usifuate bibi yangu ama sikukwambia?
Mimi ni director amechukua namba yake.
Nauliza, si nilikwambia usifuate bibi yangu?
Sasa nimemfuata, si ni director amechukua namba yake ndio nikampigia kafika hapa.
Nauliza, nilikwambia usifuate bibi yangu, si ndio? Mbona ulimfuata tena?
Mimi si bibi yako tena.
Mambo ya kumfuata ilitokea wapi?
Wacha kuniita bibi yako, mimi si bibi yako tena.
Mambo ya kumfuata tena ilitoka wapi?
Na kama si yeye singejua nalalanga na mama yangu.
Kama si mimi amge Regina angejua.
Mpaka sasa ningekuwa kwa giza.
Unajua mimi sina shida. Imagine I have nothing to lose. I have nothing to lose. Kama unamtaka mchukue, ushaamua kwelele mchukue. Mi I have nothing to lose.
Sasa mimi nachukua wife yako jamii nifanyie nini?
Mchukue ndo huyo.
You have nothing to lose.
Yeah? I have nothing to lose.
Ah.
You have nothing to lose.
I have nothing to lose. Mchukue ndo huyo.
Sasa namchukua aje?
So mbona mnashinda mmefuatana?
Bro, unataka ngoja makosa yako, hutaki accept makosa, unataka kuniblame.
Makosa gani? Makosa gani?
Mbona una blame wenzako ati mimi nataka wife yako?
Makosa gani? Makosa gani? Makosa gani? You know, acha nikwambie kitu moja. You can't judge and hujasikiliza the two parties.
Who judged you? Si ni text tumepata kwa simu yako tukasoma. Alafu unataka kusema ati mimi nimekuharibia how?
Umeniharibia ndoa yangu na hapo kwa barabara mimi
Aje?
Ndoa gani?
Nimekuharibia aje?
mwenyewe nimekwambia usifuate bibi yangu.
Hapa hakuna ndoa. Hapa hakuna ndoa. Umenipotezea 4 years. 4 years nimeishi kulala na mamangu.
You think it's a joke? 4 years, 4 years, 4 years in a relationship, 4 years in a marriage system. Do you think it's a joke? And then unakuja, mbona umeniita?
Marriage gani hiyo? Marriage umeishi kulala na mamangu.
Mbona umeniita? Mbona umeniita? Mbona nimekuama sijakuoa miaka 4.
Miaka 4.
Miaka 4 sijalala na wewe hatujalala na wewe kwa kitanda moja. Nini unaniambia?
Oh, kwa hivyo umekuwa ukilala na mimi unalala na mamangu, si ndio?
Nini unaniambia maana sasa?
Umekuwa ukilala na mimi na mamangu.
Nauliza nini ya maana unaniambia?
Haya.
Nini ya maana unaniambia?
Wacha kuniongelesha hivyo.
Ah, usimpige sister, msipigane tafadhali.
Wacha kuniongelesha hivyo.
Wewe na wewe cool down.
Cha ujinga wewe.
Usiwahi point mwanamke, hebu keti, hebu keti.
Usiniongeleshe hivyo. Mimi si bibi yako tena.
Sit down.
Mimi si bibi yako tena.
Nimekwambia wacha ujinga. Wacha ujinga.
Amekuwa mjinga saa hii.
Amekuwa mjinga.
Usiniongeleshe hivyo.
Nimekulisha.
Ah, let me tell you one thing.
What?
Let me tell you one thing.
Nini?
We have been dating. We have been in a marriage system for 4 years. 4 years down the line. Sawa? Na 2 years ago, we were blessed with a baby boy, Marvin. You have called me about Marvin, sure.
Yeah.
We were blessed by a baby boy, Marvin. Si ndio? Na kutoka azae, kutoka atoke maternity, she has really changed.
Amechinja.
Huyu si Regina mwenye nilikuwa najua.
Umeona vile
I'm sorry kumuita hivyo mbele yako. Huyu si Regina nilikuwa najua. Huyu si Regina nilikuwa na date. Huyu si Regina mwenye tulikuwa natembea naye huku tumeelekeleana mikono.
But si tukipatana mikono, mlikuwa mnafurahia.
She has really changed. She has really changed.
Mtu akizaa huwa change.
Nilikuwa naficha white, tulikuwa kwa barabara.
What?
Tulikuwa kwa barabara. Tulikuwa tumepatana hata hapo hapo nyuma kidogo na auntie yake. Na mwambie this is my lovely husband. Lovely husband wa nini? Muulize kutoka atoke maternity alichange kabisa. Ana
Sasa nimekuwa mama, lazima nishughulikie mtoto wangu.
Mimi usiniinulie mdomo.
Sielewi.
Sijaribu kuniinulia mdomo.
Utafanya nini?
Ana huyu mtu unajua kuna vile unafaa kuvalia nguo at least iko na appetizer, unafaa kuvalia nguo iko na appetizer, si ndio? But huyu anakaanga na madera imefika huko chini, kufagia nyumba na kushinda amejifunga leso, nothing much. Hakuna kitu kingine anafanya kwa hiyo nyumba kutoka azae ashakuwa shosho. Si bibi yangu.
Lakini wewe umefanya, Andy, ni bibi yako. Nikuulize bro, tuongee tutumie maneno ya heshima hapa tafadhali. Huwezi dhalilisha mwanamke nikiwa hapa. Wewe ndio ulimpea mimba, si ni ukweli? Wakati alianza kuvaa dera, mbona hukumnunulia hizo unataka tugo tu fupi? Alikataa kuvaa time hiyo ulimpaia.
Wewe umeenda kwetu umeenda kwa nyumba ukazikosa.
Ulimbaia akakataa Una tena mtu akibreastfeed utavaa aje tu nini?
Nishakuwa nishazaa,
Okay, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Mimi naitikia. Mimi hata sikatai hiyo maneno yote. Una breastfeed, unafaa uvalie dera. Lakini masaa ingine inafika, kwani ni every time ananyonyeshanga mtoto? Ni every time, kwani kwa hiyo nyumba mimi sinanga, like mimi sina say kwa nyumba.
Umewahi
Siwezi mwambia avalie. Nimekwambia mara ngapi wewe?
Amewahi kuambia uvae?
Nimekwambia uvalie mara ngapi? Nauliza, nimekwambia uvalie mara ngapi?
Bro, Wewe.
Usinipige.
Nimemwambia mara ngapi?
Usinipige. Usinishike.
Mpige nikiwa. Hebu kaa hapo. Hatujakuja ama
Hey, wataka kunipiga? Wataka kunipiga? Wataka kunipiga?
Enda huko, hata si mtamu bobo. Dukana huko.
Si mtamu na umekaa naye.
Hey. Wataka kunipiga?
Nitakupiga na we nitakuharibu sura sasa hivi.
Niharibu. Niharibu, no mimi hapa niharibu.
Usi you don't make Ifikie karau wewe.
Niharibu. Na regret ile siku nilipatana na wewe. Na regret ile siku nilipatana na wewe.
Wewe.
Una regret nini? Unashinda umepiga mdomo hapo, unainulia watu mdomo ukisema umeniweka, umeniweka wapi?
Si nimekuweka.
Umeniweka wapi?
Huna kazi.
Umeniweka wapi?
Nimekuweka.
Sina kazi.
Hiyo boxer nimevaa ni mimi nimekununulia.
Lakini kwani hiyo kazi yenye iko nani amefungulia? Si just the other day alikuwa anakula pesa yangu.
Hiyo boxer nimevaa ni mimi nimekununulia.
Nilipe pesa yangu.
Pesa yako gani?
Nilipe pesa yangu.
After kumaliza kazi.
Nilipe pesa yangu.
After kumaliza kazi yako. Nani nani alikuwa analipanga rent?
Nilipe pesa yangu.
Nani alikuwa analipa nyumba?
Nilipe pesa yangu. Sasa 4 months nakupea kiburi.
Nani alikuwa analipa maji? Na wewe ni mwanaume.
4 months Okay, so 4 months nakupea kiburi.
Mwanaume ndio unafaa kuwa akilipa hizo vitu zote.
4 months nakupea kiburi, si ndio?
Ati 4 months.
4 months nakupea kiburi.
4 months gani?
4 months nakupea kiburi.
Eh, wewe niko na chizi wewe.
Nauliza, 4 months nakupea kiburi.
Gani? Umekaa mwaka mmoja kama una kazi.
Like, but nilikuwa nalipa. Mimi nilikuwa
Unalipa nini? Ushalipa rent?
Eh.
Ushalipa rent?
Eh.
One year kama na kazi. Na mimi ndo nafanya kila kitu kwa nyumba.
But hiyo kazi ni mimi nimemwekea.
Sasa natoka usiku, sasa natoka usiku, kumbe unalala na mamangu. Kule hata una heshima wewe.
Aya, okay. Huyu dem kitu kingine hujui, huyu Regina huyu. Hata I'm sorry kumuita hivyo mbele yako. Huyu Regina huyu anatokanga kwa nyumba saa 12 na anarudi kwa nyumba saa 4 ya usiku.
That's my name.
Unaelewa? Saa 4 ya usiku anarudi na anaingia tu amechoka, anaenda kulala, si ndio? Anaingia tu amechoka, yeye analala. Muulize tushai kulala tumekulala nini naye last time, muulize ndio huyo.
Sasa nikwambie, huyu ni mtongoza kwa kitanda, lakini ataki. Kumbe alala na mamangu. Kwa hivyo hata hizo nishaisha.
Umetongoza siku ngapi? Hebu ongea. Ongea ukweli.
Ni mtongoza kwa kitanda na mtongozanga, lakini yeye ni ile ana moods.
Ah, imagine.
Ashalala na mama yangu. Ashalala na mamangu ametosheka.
Nitakosaje kulala na mama yako na wewe si mtamu?
Si mtamu na umezaa na yeye. Amekuwaje si mtamu unamvumilia hizi miaka zote? Kama ni kucheat una cheat, una accept mistakes zako, lakini usianze kublame ati we si mtamu, we hukuwa na feelings, hukuwa unavaa.
Hakuna mwanaume anafaa kuwa na bibi mmoja.
Uliwahi mwambia unataka kuongeza bibi akakataa?
Hakuna mwanaume na
Ngoja, ulimewahi kaa chini ukamwambia babe, mimi nataka Mambo yangu ya kuoleka inakuhusu nini?
wewe umeoleka? Na sasa si unyamaze, kama hujaoleka tulia na unyamaze.
Mambo yangu ya kuoleka inakuhusu nini?
Tunaweza tuongee mambo ya familia. Hapo unajua tunaongea mambo ya familia. Ama uelewi? Tunaongea mambo ya familia. Nimewambia ndo huyu muulize tulikulala lini mwisho.
Hiyo ni mambo yenu.
Hakuna kitu anafanya.
Juu yeye amesema, yeye amesema, sikiza bro, yeye amesema huwa anakushikashika unaanza kusema I'm not in the mood.
Ngoja nikwambie.
Bas, anakwambia ashalala na mamangu.
Kuna
Hutaki. Sasa unaanza kumblame aje? Maybe hata ilifika mahali akaona mimi nishachoka, hata mimi wache tukae hivi.
Hakuna kitu ya kuchoka. Huyu simuone hapa anajifanya hapa anajifanya hapa.
Unajifanya hapa. Huyu nilikuwa mimi ndo nimemlea hizi mabibi amepata.
Hata umenilea?
Mimi ndo nimemlea.
Hata umenilea?
Nimekulea, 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 Nimekulea.
Umenilea tena una job. Bro, una job.
Nimekulea.
Hauna job. Mimi hizo boxer nimekubeba boxer karibu 20.
Nimekulea. Hiyo ni kazi yako.
Nimekubeba karibu boxer 20.
Hiyo ni kazi yako. Mimi nimekununulia padi ngapi?
Hata nishai kuosha hata. Nishai kuosha.
Hata mimi nimekuosha.
Uamini nishai kuosha.
Kwani si kuosha?
Hakuwa naoga. Mimi nilikuwa nimeanga oga babe, oga babe. Fanya hivi babe.
Wakati ulikuwa na mimba, silikuwa na kuosha.
Change. Change nguo.
Nilikuwa na kuosha ama sikuwa na kuosha?
But hiyo ni responsibility yako.
Na pia hiyo ni responsibility. Mbona wewe una egemea pande moja?
Siegemei, lakini mimi niko hapa naona yeye ako na reasoning yake. Sasa wewe haumshiki, unasema unamshika.
Unajua aje? Ah, unajua aje? Unajua aje? How do you trust? Unamtrust aje?
Mi simtrust.
Na mbona maneno yake unaamini na yangu uamini?
Sasa yeye amesema vizuri, anakushika. Wewe umesema unakuanga umechoka. Nataka kujua reason.
Mimi nakuanga nimechoka ama yeye?
Amesema
Hakuanga ametoka, anakuanga ameshalala na mamangu. So ni lenye
Nitakosa aje kulala na mamako na mamako anashinda kwa nyumba kutoka asubuhi mpaka jioni? Unawezaje?
Sasa ana kazi.
Unaachilia Ngoja, tulia mwanamke, tulia mwanamke.
Ana kazi. Mimi niko na kazi. Anatoka asubuhi arudi usiku.
Unaachiliaje mwanamke mwingine asabu bwanako?
Kule umesema ni mamangu. Umesema ni mamangu.
Ni mamako na sijakataa na sijasema si mamako. Sawa? Na hata na si eti mamako nampenda sana, simpendi. Namchuanga juu ni option iko hapo kwa nyumba na kuanga na Shiro.
Hey. So bro uko in a mission.
Kama
Eh, I'm in a mission.
Yako ni gani unalala na msichana na mama yake? Mission yako unataka kugain nini after that? Juu umesema hata mama yake sasa tunampenda.
Nini sikupeangi?
Uko hapo
Ni nini sikupeangi? Nini sikufanyangi? Nini sikupeangi?
Nini unipea ati uliza tena. Uliza tena.
Amekuuliza ni nini akupeangi?
Ni nini unipeangi? Ushainipea lini wewe? Kutoka kwa Zai ni ushainipea kitu? Kutoka kwa Zai nini ushainipea wewe?
Kitu unataka kupewa nini?
2 years down the line, 2 years down the line, niko na ako na conjugal rights zake na mimi pia niko na zangu, si ndio?
Mama Marvin, nikuulize swali, does it mean juu amesema 2 years hujaimpea? Ni wewe ulianza mimi sitaki mambo yako, akapata hiyo chance. Ni ukweli? Ulikuwa unamkazia in short?
Sikuwa namkazia, nimekwambia nilikuwa namtongoza kwa kitanda. Lakini ani ile moods, ani ile moods. Already ashakuwa.
Anasema
Ananitongoza aje? Mtu anavalia dera, mtu anavalia dera na iko hivi, ni kubwa hivi, ananitongoza aje? Ananitongoza aje? Apiti itatoka wapi?
So shida yako ni vile alikuwa anavaa dera.
Anavaa aje? Anavaa aje?
So akikutongoza akiwa na dera.
Kama mtu anaenda kwa shamba, anakaa amejifunga leso. Anajifunga leso, anaogopa nani? Wewe ni msichana anymore. You are not a lady anymore. You are a married. You are a married. Wewe ni bibi ya wenyewe. Unakaa aje umejifunga?
Na mimi ni mama, lazima nijipe heshima.
Unakaa aje umejifunga leso mpaka huko kwa viatu? Jipe heshima wakati kwa wazazi wako. Jipe heshima wakati uko huko kwa barabara, uko kwa barabara unatembea ukienda kazi ama ukiserve clients wako. Lakini kwa nyumba wewe ni bibi yangu, kaa vile nataka. Nikikwambia hata utoe nguo ukae hapo kwa nyumba kwa hivyo, you have to adhere to that. Utoe nguo ukae kwa nyumba. Si na nikisema si ni wangu. Ama unamtaka, nimekuuliza hivyo. Nikumtaka unamtaka nikupee yeye. Naweza kupea yeye, niko na wengi.
Mimi sitaki bibi yako. Na mimi ile kitu imefanya nikuite hapa, nilikuwa nataka kujua reason ni nini, ni nini kilisababisha ulale na mama yake, na nimesikia ukisema ya kwamba ni vile alikuwa anavalia dera. Namba 2 umesema anakunyima. Na yeye anasema hakunyimi, so sijui who should I trust?
Ananyima. Ananinyima. Alafu tukianza kulala, yeye analala kwa ukuta, anaweka mtoto katikati, mimi upande mwingine. Kwani si mtoto anafaa lala na huko, mimi nikuwe na mama yake na huku? Hiyo ni ujinga inakaaje? Hiyo ni mambo inakaaje? Wewe unaweza fanyia bwana wako mambo inakaa hivyo? Ama boyfriend wako? Eti mtoto ako huko amewekwa na huko huko kwa ukuta, mimi niko huku, mtoto ako katikati. Yako huko kwa ukuta, mimi niko huko kwa ukuta. Tutatoa wapi saa usikie hata ukidanganywa? Tutatoa wapi masaa ya kuonana?
Sasa shida yako ni sikuwa nakupea ama ni shida ni gani?
Unipei? Kwani unanipeanga?
Unasema tulikuwa na mkazia na vile unavaa.
Unipeangi? Ah, unavaa madera, unavaa madera.
Sasa nikuulize. Ule tu mtu mwenye unaweza lala nayo ni mamangu. Kama unalala na msichana mwingine hata eti gay mamangu.
Tafutia mamako kazi hapa pia yeye akuwe busy. Si mama kushinda kwa nyumba anazunguka zunguka hapo na dera pia. Anazunguka hapo haya.
We, bado ni mamangu, simuongeleshe hivyo.
Na avalia Avalia nguo imetoa mapaja nje.
Bado ni mamangu, simuongeleshe hivyo. Ni mamangu, simuongeleshe hivyo.
Mamako uvaa nini mapaja ikiwa nje ikiwa. Ushaimwona amevaa nini?
Hapana. Sijui mwana akivaa hivyo.
Unaona ukitoka ukienda kazi.
Lazima wazie chini ya maji. Si wanafanya hivyo hizo mambo zote chini ya maji kama si yuko.
Acha nikwambie kitu moja, si chini ya maji.
Wakati Regina ametoka saa 12 ameenda kazi. Na ni sawa, mimi naitikia. Unajua sina job of late. Sina job of late. Nimekuwa na hoteli. Nilimfungulia job wakati nilikuwa na job yangu.
Ati ulinifungulia? Ati ulinifungulia?
Hata apige makelele. Unajua hiyo ni kawaida ya wanawake.
Ulinifungulia?
Hiyo ni kawaida ya wanawake.
Wewe ni kama tunatumia wewe.
Hiyo ni kawaida ya wanawake.
Ulinifungulia job gani?
Hiyo ni kawaida ya wanawake, si unaelewa? Mimi nimempatia full support.
Tukanifungulia job.
So hiyo biashara anafanya ni umemfungulia.
Amekwambia we have been to Ngoja, amekwambia we have been together for 4 years now.
Hebu achana na huyu.
Sawa? Anniversary yetu ni 23rd November, si ndio? Tumekuwa together for all those 4 years, si ndio? Na amekwambia sijakuwa na job for one year, si ndio?
Kweli.
What about the other 3 years? Nimekuwa nikimkeep, nimekuwa nikimmaintain. Hata mamake hata mamake
Wachana na hizo miaka. Last year na uko na kazi. Last year na uko na kazi.
hata mamake asimame hapa atakwambia nilioa msichana akiwa
Sawa. Last year na uko na kazi.
Unajua, hata nikwambie kitu moja, sisi wanaume si uangalia mtu halisi mtu amebeba nyashi, si unaelewa? Like mtu at least ni
Eh, hiyo masanya kwa tunafanyia pale ile sasa ulikuwa unazungusha mbona?
at least ni at least ni sport.
Mbona ulikuwa unanizungusha?
Nimekulea, nyamaza. At least nimekulea, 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 nimekulea na nimekulea.
Mbona ulikuwa unanizungusha? Sinyamazi, sinyamazi. Umelea nani? Last year ndio uko na
Hapana bro, sasa
Ii?
Usinipige.
usimnyonge, usimnyonge, usimnyonge.
Usinipige.
Sijakulea bwana, anasema sijamlea,
Ah, usikuwe hivyo.
Umenilea wapi? Umenilea wapi?
sijakulea wewe,
Sasa tutasolve hiki kesi aje?
Mimi nani amelea mwingine? Mimi nani amelea mwingine?
sijakulea, so sijakulea.
Umelea nani?
Mwaka moja tu kukosa kazi, miaka 3 tulikuwa nakula nini?
Usinishike.
Miaka 3 tulikuwa nakula nini?
Usinishike.
Niulize
Miaka 3 ulikuwa nakula nini? Muulize. Miaka 3 ulikuwa nakula nini?
Miaka 3 gani?
amesema
Unapeleka mwaka huko mbele na ni last year tu una kazi. Last year tu una kazi na manyi.
No, we have been together for 4 years.
We, usiniambie. Acha usinishike.
Have you said so? Si, amekwambia aje?
to solve this thing.
Amekwambia aje?
To solve this thing.
Amekwambia aje?
Sikia.
Au una kazi kwa una kazi mwaka moja ni last year.
Amekwambia aje?
Si unapeleka mwaka mbali.
Sasa niko na swali hapa Mama Marvin na Baba Marvin.
We, usiniambie.
Nani anaongea ukweli? Wewe unasema your side of the story, same case applies to you. Anasema amekulisha, umemlisha. Nani anadanganya hapa? Anakunyima, unamnyima.
Ngoja, unajua ukweli yangu?
Nani anaongea ukweli hapa? Because you are making this case hard.
Unajua hata nikwambie ukweli. Mimi sijaidanganya, mimi hata sijuangi kudanganya.
Sasa nitaamini nani?
Huyu ndo amenifunza kudanganya huyu.
Juu kila mtu ako na story yake.
Oh, nimefunza kudanganya. Kwani wewe ni mtoto? Wewe ni mtoto? Wewe ni mtoto unabeba akili unafunza kudanganya.
Tukianza kudate si nilianza kukudate kwa mama we.
We.
Sasa hivi unajifanya sponyo hapo, unanisponsor na nini?
Si ndio? Nimekununulia kila kitu.
Unanisponsor na nini?
In fact, kila kitu
Seme
Unanisponsor na nini?
unavaa. Hizi viatu ni mimi nimekununulia.
Sawa, umenunua hizo umevalia, nani amenunua?
Kila kitu.
Umenisponsor na nini?
Umenunua? We, kuna vitu unatumia wewe.
Umenisponsor na nini? Nini umenisponsor nayo sasa? Nini umenisponsor nayo? Leta simu yangu. Leta simu yangu. Leta simu yangu.
Acha na simu yangu wewe.
Ukitoka hapa enda ukanunue simu.
Simu yako gani?
Si uko na kazi?
sikuwe hivyo. Hapana bro.
Si ako na kazi. Ako na kazi, ako na hapana, ako na kazi.
Hapana. Sasa unamnyang'anya simu.
Si akitoka hapa enda kanunue simu.
Umenunulia simu?
Uko na kazi. Si uko na kazi?
Si wewe umevaa boxer hadi yake.
Hey, toa box yangu.
Si ako na kazi. Akitoka hakuna box anatoa.
Toa box yangu. Toa box yangu.
Hakuna box anatoa.
In fact, toa kila kitu umevaa. Toa kila kitu umevaa.
Si unajifanya si unajifanya kunajua sana.
Hii, toa kila kitu umevaa. Hii simu si ameninunulia. Hii simu niliongezea tu pesa.
Ni mimi nimenunua, ni mimi nimenunua.
20K. Aliongezea 20K nikanunua hii simu.
Ni mimi nimenunua.
Hakuna pesa.
Nipe 20K yangu na uchukue simu yako.
Na pesa mingi ziko kwa hii pesa mingi za zamani simu ni yangu. Alinipea tu 20K. Nataka 20K, 20K nitakutumia bro. Nitakutumia. Toa kila kitu umevaa. Hiyo kila kitu box. In fact una hadi hizo socks nimekununulia.
Toi. Stoi, evidence ya ni umenunua iko wapi?
Toa kila kitu. Toa kila kitu.
Evidence ya wewe umenunua iko wapi?
Unaongea saizi hakuna evidence. Unaongea saizi hakuna evidence. Toa kila kitu.
Hata wewe yote umevalia ni mimi nimekununulia.
Hata usinishike.
Sasa mnataka kutoana nguo.
Umenunua nini? Umenunua nini? In fact nilikuwa na chali yangu. Niko na side chick, jua hivyo.
Si hata wamesikia?
We?
Mimi nikipenda Shiro kuna shida. Nikaa na Shiro wangu, si ndio?
Uko na demu mwingine bado?
Eh, niko na yeye. Kwani ni kitu ya kuficha? Na huyo ako na ujinga, ako na ujinga sana.
Kuanzia leo kuwa na wakumi, kuwa na ukitaka kuwa na wote kwa dunia, enda. Unaweza enda.
Mama Marvin, Baba Marvin. Juu kila kitu.
Simu enda nayo. Simu si pesa mingi, 50K.
Tulia mama, tulia mama.
50K si pesa mingi.
Mimi nataka kujua kitu. Hii story yenu, wewe unasema, huyu anasema part yake, but naona kuna sijui nani anaongea ukweli, sijui nani anaongea uongo. So ile kitu ningetaka, call your mom akuje hapa, me I want to question her. Nijue ukweli iko wapi. Nijue nani anadanganya kati yako na kati yako.
Si msaidie na simu yako a call. Yangu apigi.
Mpe hiyo simu yake apigie
Yako gani?
Simpei.
Yako gani?
mama yake.
Simpei.
Acha akae nayo, sukae nayo. Enda ujilishe nayo, najua duna kitu.
Baba Marvin, usikuwe hivyo. Peana simu madhe apigiwe. Juu sijui
Anapigiwa kuja hapa kufanya nini? Si atoke aende wakakutana na huko nyumbani. Toka uende na huko, uende na huko nyumbani. Na wewe nilikwambia usiniite hapa ama sikukwambia?
Nimekuja kwako. Ndio umeniita?
Usinipoint tafadhali.
Nilikwambia usiniite hapa. Nauliza kama nilikwambia usiniite hapa.
Unanipiga, unanipigia nini?
Juu bibi yako alikuwa anataka kujua ukweli.
Nenda huko.
Mpe simu apigie mama yake.
Simpei.
Ndio jilishe nayo. Toka ende.
Kuna ujinga sana eh. Kuna ujinga sana.
Mpe simu apigie.
Unajifanya hapa kuna kitu una nini nini?
Ni sawa bado, niko na ujinga. Si ni sawa bado?
Unaweza muitisha
Nimekukuta tu juzi uko hata hujui kubalance panji hapa the other day. Nimekufunza kila kitu, nimemfunza kila kitu.
Sasa
Anajifanya hapa kuna kitu anajua nimemlipia college.
Sasa nimekufundisha kuoga, nimekufundisha kuvaa. Jameni, mnaishingi hivi?
Mbona akona ujinga? Hata simpendi mimi, simpendangi. By the way simpendangi.
Sawa.
Ni vile tu nilizaa na yeye.
Wanaume ni wengi sana.
Ni vile tu nilizaa na yeye. Wareo si mimi ningekuwa nishaachana na yeye na nikatafuta jingine hapana.
Nimekatiwa na wengi. Sio peke yako.
Mpe simu, nataka kuongea na mother in law mimi nijue ilifikaje analala na son. Just that my concern. Saidia na simu tafadhali.
Jione 4 years na hata hujui nipea dog style. Kwenda huko.
Usianze kuongelea mambo ya style hapa na hujai try, hujaiambia mtu wako ni hivi na hivi. Shika upige mama.
Sasa namwambia aje?
Mpigie umwambie akuje hapa kuna emergency. Usimwambie ni anything. Mwambie mama, kuja place fulani kuna emergency imetokea.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.